Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Habari yako?
Habari yangu ni nzuri, niko fresh.
Uko poa kabisa? Umelishuhudia tukio hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwanza ilikuwaje kuwaje, yani ilianza vipi mpaka tukaona vile ilivyokuwa?
Actually mimi nilikuwa upande wa pili wa kutokea daraja la Sarenda. Tulikuwa tuko mbele ya foreign, nilikuwa na chombo changu pikipiki. Sasa ghafla nikasikia milio ya risasi ambapo kwa mbele nikawa nimemwona mtu ambaye amevalia barakashia ametoka eneo la benki. Sasa katika ile taharuki, ina maana watu wote ikabidi sasa tukimbie, eti hadi vyombo vingine vya usafiri pale tukaviacha pale, tukaenda eneo ambao at least lina usalama. Umeona? Sasa katika kipindi hilo tukio linatokea lote, mimi nalishuhudia kwa macho kwamba wanavyoshambuliana pamoja na maaskari, na inaonekana kabisa yule mtu ambaye anapambana na maaskari ni mtu ambaye alikuwa anajiamini. Yaani ni kwamba alishajiandaa kufanya lile tukio. Umeona? Kwa sababu the way alivyotoka mule benki mpaka anatembea mpaka maaskari wanajitahidi mpaka wanakuja wanamshambulia yule mtu, ni kwamba yule mtu ni kwamba ni mtu ambaye amejizatiti yani. Umeona?
Ina maana jamaa alianzia benki, alafu ikaendelea vipi sasa?
Yeah. Baada ya hapo sasa unajua zile taharuki za kukimbia kimbia, kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kushuhudia kila kitu. Umeona? Lakini kiukweli maaskari walijitahidi kwa jinsi walivyopambana na yule mtu, ni walimdhibiti kisawasawa mpaka wakafikia hatua ya kumuondoa.
Ina maana hakuna aliyedhurika na ile milio ya risasi.
Hapana, kwa mimi hapa kwa nilipokuwepo mimi hakuna mtu aliyedhurika zaidi ya yule mtuhumiwa mwenyewe ambaye alikuwa katika ile tukio.
Okay, sawa, asante. Ngoja niendelee kuwasikiliza wengine ambao pia wako hapa. Bwana, mambo?
Poa poa.
Na ulikuwepo hapa eneo la tukio kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mi ndo nafika, kuna muda nimefika, ndo nikatamaki nikakuta askari alipigwa risasi mkononi huku ametoka huku kwenye majani baharini. Sasa natamaki kwenda hivi na pikipiki, naangalia askari wengine wamelala chali, ndo mi nikageuza, nasikia milio ya risasi huku, nasikia milio ya risasi huku, ndo nikaondoka, ndo narudi sasa hivi tena.
Angalia kamera, angalia kamera, zungumza, angalia kamera. Bwana, pole sana.
Asante.
Tuko hapa ubalozi wa Marekani na kama unavyoweza kuona kule kuna tukio ambalo linaendelea na tusogee kule, tusogee kule. Yeah. Kwa kule askari wakiendelea kufanya uchunguzi wao. Kama unavyoona hili ndio eneo ambalo ameonekana huyu mtu ambaye alikuwa anafyatua risasi kwa juu. Kwa mbali kule kama unavyoonekana kwa mbali bado vipimo vinaendelea na barabara hii imefungwa, yani kuanzia kwenye mataa ya karibia na Selander Bridge kuelekea kama unakuja barabara ya Morocco kumefungwa upande mmoja, na maana magari hayaruhusiwi kupita eneo hili mpaka uchunguzi utakapokamilika. Kwa mbali kidogo inaonekana ni polisi ambao wanaendelea kufanya uchunguzi wao. Taratibu za kutafuta chanzo zinaendelea kule na jeshi la polisi. Mimi naitwa Chance TZA. Niko hapa kwa ajili ya kuletea habari zote ambazo zinaendelea kutoka barabara hii ya karibu na ubalozi wa Ufaransa.